Ripota wako wa zamu, mimi naitwa Morris, karibu kwenye exclusive interview. Niko hapa na Friji Bovu ambapo tutaangazia mambo tofauti tofauti ambayo yamejiri weekend hii hapa. Juzi jana tulishuhudia michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, vigogo wa Kariakoo wakiondoka na alama zao tatu kwenye uwanja mmoja wa KMC. Jana kilikuwa ni kimbembe cha wananchi kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kuutumia uwanja wa KMC Complex, na kitu cha tofauti ni kwamba Prince Mpumelelo Dube aliweka hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi na ndio goli zake za kwanza kufunga siku hiyo ya jana. Niko hapa na David Pasco kuweza kugusia yale yote ambayo yametokea juzi na jana. Mzee wangu, tuko vizuri kama kawaida.
Mara ujambo? Uko vizuri? Umependeza sasa hivi raba jinsi nini? Kwani weekend imefika?
Weekend bado, weekend si inaanza leo.
Kishamba mna maisha mazuri.
Ijumaa leo.
Leta maneno.
Bwana fresh. Bwana, juzi tumeshuhudia mnyama bwana akimnyonyoa mtu pale goli 2-0. Lakini jana tukashuhudia tena mwananchi akiondoka na alama tatu kwenye uwanja wake wa nyumbani kwa mara ya kwanza anachezea KMC goli tatu. Kitu cha tofauti kilichonivutia ni Prince Dube kufunga goli tatu. Wengi wanasema ni bora umbetia Ateba atafunga goli kwenye mchezo wote ule kuliko Prince Dube, lakini jana akawashangaza wengi. Kwako wewe mapokezi yake yalikuwa ya namna gani?
Kama mchambuzi na mwandishi wa habari kwanza mimi nafurahi. Unajua kuna wakati mwandishi wa habari au mchambuzi lazima useme ukweli. Kuna watu wengi wanaweza wakawa wanachambua kwa ajili ya mapenzi ya timu fulani. Mchezaji wa timu fulani akifunga wanaumia na nini. Mimi nimeshavuka huko. Yaani mimi nishaondoka huko muda mrefu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na tamani sana kumuona Prince Dube anafunga. Kwa sababu kwa hali sio kuwa ya kawaida unamuona Prince Dube afungi akiwa Yanga Afrika, unashtuka kidogo. Prince Dube akiwa Azam FC alikuwa anatabiriwa makubwa kwamba ataenda kuwa top scorer, yani atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini hajawahi kufanikiwa. Kila akikaribia hiyo rekodi anapata majeraha ambayo anaenda kumfanya akae nje msimu karibia mzima, miezi karibia 6 huko ana struggle kwa ajili ya kuugulia, anafanyia upasuaji na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa ni miongoni mwa mastriker bora kuwahi kutokea kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara, mpaka akapewa jina la mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Lakini imagine ule ufundi wa ufungaji wa magoli aliokuwa nao Azam FC tangu ametoa Young Africans, ule ufundi ukapotea, ni kama vile mshumaa ukazima. Pwa! Yaani ukisikia mtu amezima kama mshumaa ndo alikuwa Dube. Yaani Dube ni kama vile amezima kama mshumaa. Akiwa Azam alikuwa anawaka. Ameenda Young Africa afungi. Sasa hujiulizi kuna nini hapo? Imani tofauti tofauti zikahusishwa pale, kitu gani kinaendelea? Kwa sababu haiwezekani. Mchezaji alikuwa anafunga akifika nje ya 18 haulizi mara ngapi apige. Prince Dube leo akiwa Young Africans akifika nje ya 18 pale anawaza atoe pasi. How come? How come? Yani Dube afike nje ya 18 atoe pasi. How? Yani how? Lazima tu mchezaji kuna namna alikuwa amefungwa, vifungo vilikuwa vimemwandama. Dube ndio mchezaji ambaye ana rekodi nzuri kuwafunga Simba katika wachezaji wa kigeni. Amewafunga Simba katika mechi tofauti tofauti tena mfululizo. Kamfunga sana Aishi Manula, anafahamu hilo. Dube amefunga hapo katika uwanja wa Mkapa, amempiga Manula, nakumbuka pembeni, tena anapenda kutokea pembeni, winga ya kushoto, winga ya kulia, mara nyingi anapenda kucheza pembeni. Namfananisha na Thierry Henry. Henry akiwa pale Arsenal alikuwa anapenda kutokea pembeni, anaondoka na kijiji anaenda anaweka, ndio ilikuwa Prince Dube. Anaenda kuwafunga pia Simba kule Mwanza. Kwa hiyo unaona, na aliwafunga Yanga magoli tofauti tofauti, goli la katikati kabisa mwa uwanja unakumbuka. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa katikati ule ukame ulisababishwa na vitu vingi, vifungo vilikwepo, na ndio maana Dube huyu amefunguka na anaanza kufunga. Ally Kamwe alitangaza ile Return of Dube, akatangaza akasema ni Dube Day, ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, na wakasema wao mashabiki wa Yanga na wanachama watafunga kamba mikono yao. Ile kamba wakifunga kwenye mikono yao, wakifika kwenye mageti tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa watafungua zile kamba hiyo.
Ili mwamba afunge
Yaani kamba zinakatika wa ili mwamba hajafunga.
na mchezo kama
Yaani ile Ally Kamwe aliyoitangaza kwamba wafunge makamba afu akifika getini wafunge ile ligoma ndo ikakataa, sasa hajafunga.
ni kama walienda kumfunga hivi.
Lakini kuna story zipo hapa.
Mimi friji langu ni bovu sana, haligandishi.
Kwanza kabla hujaenda kwenye kuligandisha hilo friji, mimi bana nilichovutiwa nacho ni kwamba sasa zamani ilikuwa tunahusisha mambo ya kishirikina kwenye mpira. Sasa hivi mimi nafurahishwa kwamba nimeona bana kwenye mpira sasa kunahusishwa na mambo ya Mungu Mungu bwana.
Yes. Ni furaha kubwa kuona sasa hivi wachezaji wamegundua kwamba kumbe ukifungwa sehemu sahihi ya kukimbilia ni kwenye nyumba za ibada na kwa watumishi wa Mungu. Zamani mchezaji akifungwa anakimbia kwa Kalmanzila kule. Tena ukifika kule mchezaji unatishwa tishwa kweli kweli na waganga wa hovyo. Mpimbwe huko unaenda Mpimbwe, unakimbilia Mpimbwe huko.
Mchezaji kwenye nyumba yako ndo amekufunga huyo.
Eti umefungwa alafu ukifika kule unasingiziwa na watu wengine. Unaweza ukasingiziwa tu mchezaji fulani amekufunga, lakini kumbe hata. Alafu mbaya zaidi unaenda kwa mganga kienyeji ambaye yeye anajua kabisa tatizo lako, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaangalia kwenye TV. Kabla hujamuelezea shida anajua kabisa. Bana wewe ufungi. Kuna fulani amekukanyagia, amekupiga misumari. Anatajiwa kabisa. Kwanza anakutengenezea bifu na wachezaji wengine. Sijui unaelewa? Lakini mwisho wa siku hakusaidii lolote. Lakini sasa hivi wachezaji wamegundua wanakimbia kwa watumishi wa Mungu, na unaona namna ambavyo matokeo yanavyokuwa. Kwa maana return, matokeo yanakuwa haraka zaidi tofauti na kwa waganga. Waganga mwisho wa siku atakudanganya, atakula hela zako na hakuna chochote ambacho atakifanya. Lakini Prince Dube kufunga magoli hivi, ninyi hamshangae. Unajua waandishi wa habari mkikaa pale jukwaani mlikuwa mnapata shida sana. Why Dube afungi? Mechi 11, na sio kwamba eti apangwi kikosini. Alikuwa anapangwa anacheza kabisa kwa first 11 tena dakika 90 hadi 80 kitu 90 anacheza. Lakini hafungi mwamba, anatoka hana assist, hafungi. Unaelewa? Mlikuwa hamjiulize maswali au mlikuwa mnasubiria sisi ndo tuje tuongee? Ninyi mlikuwa hamjiulize how hafungi vipi? Lakini mwisho wa siku Dube ameanza kufunga. Hamjiulizi kwa nini ameanza kufunga?
Tumeona picha zinatembea kwenye mitandao.
Achana na mambo yote. Prince Dube yeye alikubali kabisa kwamba mimi ninaamini na niwashauri watu wake wa karibu.
Okay.
Dube umefungwa. Mchezaji hata wewe kwenye maisha ukifungwa, wewe huwezi kujitambua. Nakupa hiyo siku nyingine na kusaidia mbele ya safari. Wewe huwezi kujitambua, atakaye kusaidia ni watu wako wa karibu. Aidha dada yako, mama, mzazi wako. Yeye ndo anafahamu kwamba wewe ulikuwa unafunga, why ghafla tu katike kama mshumaa. Yaani Dube unazima kama mshumaa, how? Watu sasa ndo wanakasirika bwana eh. Twende kwa mtumishi wa Mungu, tunafahamu watu wanaponywa. Pale kwa bulldozer ukienda ulikuwa utembei miaka 20 na una magongo yako pale unatembea pale.
Bwana unamchanganya. Dube ameonekana kwenye picha na mchungaji mwingine wananiambia kwa bulldozer tena.
Nakupa hii. Sasa bulldozer sio mtu anayependa kupromote mitandaoni, kupost hivi vitu. Nakumbusha kwa Fiston Kalala Mayele alivyoombewa na mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa, Bulldozer aliposti kwenye mitandao yake ya kijamii? Hajaposti, haukuona popote. Lakini yeye Fiston Kalala Mayele alivyopata ofa sasa ya kwenda Pyramid, akaposti picha akiwa na Bulldozer Mwamposa, na ile picha ilikuwa ni tayari ameshasajiliwa wapi? Pyramid. Na wakati wa makabidhiano ile picha, Fiston Kalala Mayele ndio aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye anachoamini ni kwamba mtumishi wa Mungu amemwombea na amepona. Kuna wakati alikuwa afungi mfululizo mechi takriban 5 afungi, mara anaumwa mguu na vimba sijui nini, alielezea yote pale, lakini alifunguliwa akapona. Lakini Dube siku moja kabla ya mechi ya Yanga na wale Kongo na TP Mazembe pale Kongo, Dube alikuwepo kwa Mwamposa pale.
Alikuwepo hapa kumbe.
Siku moja kabla ya mechi alikuwepo pale, akaombewa, akaachiliwa upako pale.
Ziara.
Anaenda kula anafunga goli, na iko siku hapa atakuja kushuhudia, mtaona video zile namna ambavyo anashuhudia, anaelezea. Kwa hiyo alifunguliwa na anaenda kufunga goli pale la kwanza ambalo kwake lina maana kubwa, lakini kwa Yanga lina maana kubwa sana. Alipofunga lile goli, vifungo ndo vimefunguka. Jana anapiga hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Simba wamecheza mechi mfululizo. Huyo Leonel Ateba ambaye umetoka kumtaja amecheza mfululizo, hajapiga hat-trick. Ana goli 5, ukipiga hesabu utapata goli za penalti pale. Unaelewa? Lakini anayeongoza ligi ni Elvis Rupia ana goli 7. Alafu Ateba yeye ana goli 5. Dube amekuja kwa kishindo mechi moja na hat-trick. Hat-trick ya maana, na anafunga katika kipindi ambapo watu wanahitaji yeye afunge. Anafunga magoli with swag. Yaani anafunga magoli bila pressure yoyote. Anaingia kwenye 18 anafunga, anagonga kichwa, anaomba. Na anacheza, amerudi yule yule Dube ambaye tulikuwa tunataka kumuona. Tena huyu ni kama vile amezaliwa upya. Yaani huyu Dube ni tofauti na Dube ambaye tulishawahi kumshuhudia kwenye maisha yake ya soka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Dube anaweza akaenda kwa challenge sasa akataka hata hicho kiatu chenyewe. Hata yale majeraha majeraha ambayo ulikuwa unayaona yanaweza akawa ameondoka.
Inawezekana kuchukua kiatu.
Kabisa. Yes. How washindwe? Kwa sababu ameanza kufunga, anafunga hat-trick. Hat-trick nani amefunga? Watu wamecheza mfululizo hapa hawana hat-trick. Yeye anayo tayari. Ushtuki.
Bwana, unamshauri nini Okejepha?
Aende. Nani? Mutale. Mutale aende. Mutale aje Kawe. Jumapili kuna kula keki ya upako pale aje.
Okay.
Atafunguliwa. Haiwezekani eti Mutale wa Power Dynamo alikuwa amecharuka hivi. Mutale wa Simba ni mateso kwa kweli na ni huzuni kweli kweli. Anakosa magoli.
Aende kwa Bulldozer.
Hafungi, pasi zake hazifiki. Na yeye aje kwa Bulldozer akale keki pale atafunguliwa. Mutale na nani mwingine umemta nani? Azizi.
Aziz Ki.
Aziz Ki hichi ambacho anapitia sio Aziz Ki mimi namjua. Azizi miguu ina nguvu hau. Yaani Azizi anafika nje ya 18 sasa hivi anawaza apigeje. Analenga goli goli. Yeye jana alienda kuokoa mpira, goli kwa linaenda kuingia, Aziz Ki akaenda kuzuia.
Niliona.
Uliona ile? Kwa hiyo Aziz Ki naye kuna namna ambavyo inabidi naye ashtuke. Ashtuke kama wenzake kina Dube walivyoshtuka. Kwa hiyo Azizi pia jana performance yake haikuridhisha, ingawa Kibwana Shomari amecheza fullback ya kushoto jana, ameonyesha ubora wake, mfano makubwa. Kwa hiyo wachezaji ambao sasa hivi wanashtuka, wanakimbia kwa Mungu, wanafunguliwa na wanasimama, wanarejea katika ubora wao.
Okay. Bwana fresh.
Mmaliza mambo?
Tumemaliza.
Asante. Salimia huko.
Bwana ripota wako wa zamu, mimi naitwa Morris, niko hapa na exclusive interview na Friji Bovu. Ametufungulia vitu vingi sana. Kumbe bwana, zile clip na picha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dube yuko na mchungaji fulani, ninaweza nikasema kwamba ni mapicha picha ya mitandaoni. Kumbe maombi bwana yamepatikana kwa Bulldozer Mwamposa. Hilo tulikuwa sisi hatulijui. Na hili inakuwa ni la ndani kabisa kwa sababu David Pasco ni yeye ni moja kati ya waumini katika kanisa la Arise and Shine. Sasa siwezi nikambishia, siku moja kabla ya mchezo wa jana alikuja au alienda kwa Bulldozer Mwamposa kapigiwa maombi, watu wameweka kambani bwana Patrick. Bwana, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na director Moji.